Tunawahitaji wawakilishi, lakini watuache tuseme wenyewe nini tunataka. Hilo liwe jambo la kwanza, ndipo tuwatume wawakilishi mabwenyenye kusema juu ya mahitaji yetu baadaye. Zifuatazo ni sauti za vijana wa mtaani jinsi wanavyoona uchumi wao na jinsi wanavyotoa tafsiri zao kwa ujumla. Uchumi ni nini katika maisha yao ya kawaida ya kila siku. Kundi la kwanza na ambalo linabeba wingi na ukubwa wa vijana, uchumi kwao ni ule uwezo wa kupata mahitaji yao ya lazima au si ya lazima kwa wakati, bila kujali yanapatikanaje mahitaji hayo. Kundi la pili ni la vijana ambao kujilimbikizia mali ni moja ya ajenda yao, bila hata kujali baadaye yao kiusalama, maana hawa ni wale watoto, ndugu na jamaa za watawala. Na ndivyo hasa wanaotafsiri na kutoa uwakilishi wa mawazo ya vijana wa Afrika kwenye majukwaa makubwa duniani. Kundi la mwisho ni kundi ambalo wao wanasubiri mamlaka ziwaambie nini maana ya uchumi na kukua kwa uchumi maana yake nini. Hawa ni vijana ambao maarifa kwao si sehemu muhimu sana katika maisha yao. Wanachotaka ni kujua leo nitapewa nini, kesho itajua yenyewe. Na hili kundi mara zote limekuwa rafiki na wanasiasa, na ndio mtaji wao mkubwa, na wanalindwa kweli kweli na watawala. Na pia hii ni jamii inayokimbiliwa muda wote na wanasiasa. Je, kwa nini wanakimbiliwa? Hayo ni makundi matatu ya vijana wa Kiafrika ambao miaka 20 ijayo ndio watakuwa katika vyombo vya maamuzi katika serikali za nchi zao kwa 80%. Ukitazama unaona ipo kazi ya ziada ambayo inabidi ifanywe ama na watawala ama na taasisi za kijamii kuikumbusha dunia, hasa Afrika, kwamba tunakokwenda ni kubaya zaidi kuliko tulikotoka. Lazima tufanye juhudi za makusudi kukomboa kizazi hiki kwa haraka iwezekanavyo, maana dalili zote za kudondoka upya Afrika zinaonekana, na bila kusema ukweli hatuwezi kuwa huru tena, na tutashuhudia jamii yetu ikiangamia vibaya. Ifuatayo ni sababu muhimu sana na ndiyo inayosababisha vijana wa Kiafrika tuwe maskini wa kipato na fikra. Tunaanza na content ya kwanza. Jijue wewe ni nani. Hii ndiyo sababu namba moja inayosababisha Afrika kuwa maskini. Watu wengi hawajijui wao ni akina nani, waliletwa duniani kuja kufanya nini, na thamani yao ni ipi katika jamii yao. Kitendo tu cha kutokujua thamani yako, wewe unageuka kuwa mtaji wa yule anayejua thamani yake haraka iwezekanavyo. Usipojijua thamani yako, Utanunuliwa kwa kiasi chochote cha fedha au bidhaa yoyote au huduma yoyote. Afrika vijana wananunuliwa kwa bei ya kutupa. Si wasomi wala wasiosoma, wote ni hali moja. Na kwa jinsi hii kujikomboa kutachukua muda sana kama hatuwezi kubadilika. Afrika ndipo wafanyakazi wa bei nafuu wanapatikana, wanaitwa cheap labor. Katika sekta zote hali ni ile ile. Hii yote ni kutokana na jamii kubwa kutokujua thamani zao. Na haitakuja kutokea duniani mtawala akakufundisha kujua thamani yako, lakini na ujijue wewe kwamba ni mwanadamu huru na mwenye mawazo huru na unayeruhusiwa kufanya uchaguzi huru wa jambo bila shinikizo la aina yoyote kutoka kwa yoyote. Lakini ukiheshimu katiba, sheria na taratibu za jamii husika.